Hii ni HabariKwanza.
Okay, kama wewe ni mfuatiliaji wa show kubwa sana nchini Tanzania kwenye redio, nazungumzia The Playlist. Basi jina la DJ Dslash ni jina ambalo umekuwa ukilisikia sana. Leo hii HabariKwanza tumekutana naye hapa. Tunapiga naye story mawili matatu kufahamu kutoka kwake. Mambo vipi?
Bana poa, nakuwa kizazi.
Fresh kabisa. Bwana, hongera sana kwa sababu The Playlist ni moja kati ya show ambayo inabamba vijana wengi sana huko mtaani.
Yeah, of course ni show moja ambayo ina support muziki mzuri, Bongo Flava 90%.
Sawa, labda wewe kama DJ wa show kubwa kabisa The Playlist, unadhani nini siri ya mafanikio yenu kufanya vijana waanze kuvutika kusikiliza kipindi chenu?
Kwanza ni uaminifu, kwa sababu ukinicheki mimi sio DJ tu. Mimi ni head of music department Times FM. Lakini ni mtu mmoja simple tu, lakini pia ni head of DJs. Ni kuaminiana. Alafu kingine ni kwamba kuheshimiana. Mimi tangu nimeanza kazi na Tambwe sijawahi kugombana naye na naelewa nini ambacho anakitaka. Mwisho wa siku tunafika pale ambapo hata yeye sasa hivi amefika. Kwa hiyo mimi nadhani easy yani.
Sawa bwana, kumekuwa na kasumba sana mtaani, watu wanaongea kwamba nyie ma DJ bwana, ma head of entertainment mnawabania sana madogo ili watoke, mnapiga tu ngoma za watu ambao wana majina, ma undergrounds wanaokuja. Kumekuwa na milango fulani hivi mnawafungia. Kwa kweli unalizungumziaje?
Kwetu sisi Times FM iko kitu hakipo, na ndio maana tuna kipindi kinaitwa Chipuka kila siku ya Jumapili saa 6 mpaka saa 8. Nadhani tunatoa platform kubwa sana na hata wasanii wengi waliokuwa street wanakimbilia sana Times. Kwa nini tunatoa nafasi? Na hilo sisi tuliliona mara ya kwanza, lakini mwisho wa siku sio tu kuwapa nafasi ya kuwaoji. Sometimes anaweza kuja pale akawa ngoma yake haiko vizuri, unamshauri, unampa jinsi ya kujibrand na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akawa ngoma yake mbaya, lakini unampa madini, mwisho wa siku anakuwa msanii mkubwa.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kufanya kazi na Lil Ommy kwako wewe unazungumziaje?
Mi kwanza ni brother. Sio Lil Ommy, mi ni brother. Na mwisho wa siku sio kazi tu, kuna vitu vingi sometimes huwaga pia namuulizia ya kimaisha. Pia ananisaidia vitu vingine vya ndani. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemweka karibu na namuheshimu na tutafika mbali, na ndio maana mimi nafurahia mafanikio yake na naamini yeye tu huwaga anachoniambia kwamba Slash, unakopita wewe na mimi ndo nimepita, kwa sababu sina haraka. Sio ma DJ wengine ambao wanakuwa wanapenda ile kiki nini nini. Ni mtu ambaye napenda kwenda kwa step na mwisho wa siku nitafika pale ninapotaka.
Au sio? Bwana, hebu tuibie siri. Unadhani vitu vitatu ambavyo Lil Ommy yeye havipendi kabisa mkiwa kwenye show?
Vitu vitatu. Cha kwanza msanii kuchelewa, kwa sababu ni mtu ambaye yuko serious na kazi yake. Kwa hiyo kama msanii huwaga kama anachelewa, huwaga anakuwa anazingua. Kingine ni kwamba hata ukigonga ngoma mbaya, unajua mimi pia binadamu sometimes. Unaweza kuwa unagonga ngoma lakini haelewi, unajua kuna vibe fulani. Kwa hiyo anakuwaga hapendi, lakini mwisho wa siku kwenye kikao tunaambiana. Kingine disrespect. Yaani ile apendagi umzoee sana. Yeye anapenda muwe na mipaka katika kazi. Yeah.
Au sio? Yes, that was DJ Dslash kutoka Times FM, DJ ambaye anamgongea ngoma Lil Ommy, the most valuable presenter, MVP. Na usisahau kwamba Lil Ommy sasa hivi yupo kwenye tuzo za kuwania nafasi ya mtangazaji bora wa kipindi cha burudani. Ingia kwenye bio yake Instagram utapata maelekezo yote ya kuweza kumpigia kura. This is HabariKwanza,